Chapwa, mna bahati, mna mradi pale upo unaendelea vizuri. Bwana Makambini ameeleza zaidi ya milioni 800. Majengo kule na wenyewe wanaendelea na ule mradi mkubwa. Mpande wanaendelea na mradi mkubwa. Lakini niwahakikishie kwenye bajeti ya mwaka 2023/24 halmashauri ya mji wa Tunduma tumewekwa kwenye bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji kutoa Mto Momba kule katika kata ya Myunga kuleta maji mpaka hapa Tunduma. Mradi wenyewe utagharimu bilioni 70 fedha za Kitanzania. Biashara ndivyo ambavyo inavyofanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kabisa, niko na madiwani makini sana kwenye usimamizi wa miradi, wamekuwa wakinisaidia kwa ukaribu sana, na niwaambie hamna bahati kubwa tulionayo. Hebu fikiri, halmashauri ya mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya fedha za ndani, kwa maana mapato ya ndani bilioni 4.6 kwa mwaka. Ndani ya mwaka mmoja tumepandisha bajeti ya mapato ya ndani kutoka bilioni 4.6 mpaka bilioni 13 mwezi Juni tumekusanya hizo fedha kwa fedha zetu za ndani. Hayo ni mambo ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili tangu tumechaguliwa, na ndiyo maana nyinyi wote ni mashahidi. Vikundi vya vijana, kina mama, watu wenye ulemavu tumewapa mikopo, na mikopo yetu tulikuwa tunaileta hadharani ili watu waone jinsi ambavyo fedha zao tunazozikusanya wanazipata. Sasa haya ni mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka miwili na nusu. Sasa tukimaliza mpaka 25 tutakuwa wapi jamani? Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, hii kazi ndio kwanza tumeianza. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kama kuna mtu anawapiga piga maneno huko anawadanganya, anapoteza muda wake. Hivi kwa madiwani hawa, kwa kazi hii walioifanya, mnawatakaje tuwaondoe watu kama hawa? Mnatakaje jamani? Na ndiyo maana huwa tunawaambia jamani, msipime kina cha maji, sawa, kwa miguu mtapotea. Sasa mimi nimeshawahakikishia madiwani wangu na wenye viti wa mitaa ambao wamekuwa na wenyewe wakifanya kazi nzuri kutusaidia. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatutegemei kushindwa uchaguzi kwenye mtaa wowote katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini vivyo hivyo hatutarajii kushindwa kata yoyote katika uchaguzi mkuu unaokuja wa mwaka 2025. Hilo na lenyewe hatutarajii. Madiwani nyinyi tulieni, mimi wale wa upande wa pili nawajua vizuri. Sawa sawa jamani, nawajua vizuri. Sasa wale kuna mtu akutushinda kule ndani jamani? Wale ambao wanashindwa kutofautisha kilogramu na kg, kilogramu na kilomita, wale kweli jamani ndio watu wanaoweza kuja. Niwaambie ndugu zangu, kule bungeni kule